Tarehe 23 Machi 2023, of course ikiwa zimesalia siku chache sana kuifikia ile siku ambayo Mwenge wa Uhuru utapokelewa hapa Kilombero. Sasa kwenye 1 and 2 kuna mambo ambayo yameweza kutokea, lakini pointi ya msingi ni kwamba kuna wakali ambao wanafanya poa ile kinoma noma, na leo niko nao. So kitu cha kufanya, endelea kustay nasi kuanzia lisaa hili la kwanza mpaka pale itakapotimu 10 kamili za jioni, ambapo design nitakuwa na sign out. Bana, mimi ni Kali JR, niko na Liz Bond pia kwenye 1 and 2. Hii yote ni kuhakikisha mambo yanaenda poa. Sasa niko na mkali ambaye of course ana vitu vya kufanya sana na ana ngoma kadhaa pia, lakini moja ambayo nimehitaji aweze kuifanya rahia ni ngoma inahusiana na ajenda za Mwenge hasa kwa mwaka wa 2023. Sasa kitu cha kufanya utamsikiliza, alafu baadaye baadaye nitahitaji komenti zako uweze kuniambia nini ambacho unahisi pengine kimekaa vipi, alafu hivyo mambo yanaenda sawa. Mimi nakuacha naye, alafu utaniambia hivyo. Lizie anakuja jamaa. Kama ilivyo ada, Mwenge huja na mada, tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji, uhai wa viumbe, pia uchumi wa taifa. Mapambano dhidi ya ukimwi imekuwa ajenda, kuimarisha usawa kwenye zote jinsia, lishe bora muhimu inaanzia utotoni, msingi wa maendeleo hili weka akilini, zero malaria inaanza na wewe, funga chandarua tena usichelewe, tokomeza ukatili, kunyanyapaa, sisi sote ndugu, tumetoka kwa njaa, madawa ya kulevya tokomeza kabisa, kizazi kwa kizazi tusiache kuasa, tuungane kwa pamoja, rushwa kuipinga, ni adui hatufai, nchi kuijenga. Dai bana, anaitwa Kali JR kutoka Mlimba, Tanzania. Of course anazungumzia swala zima la Mwenge wa Uhuru ambao of course ni mwezi wa 5 hivi utakuwa unatokea hapa pande za Chita hivi, alafu Morogoro design kama ndo wanakuwa time yao au vipi? So kitu cha kufanya wewe mkazi wa Mlimba inabidi uwepo na ujiandae kupokea Mwenge wa Uhuru kwa pamoja, kwa sababu Mwenge wa Uhuru bana, of course ndo design kama alarm ya kutuonyesha kwamba ni vitu gani vina happen ndani ya Tanzania. Bwana, ulikuwa nami Kali JR kwenye 1 and 2, alikuwa Is Born, na hii ni baadaye baadaye sana nitageuka kwa ajili ya kukupa mbili tatu ambazo zime happen. Kumbuka hii ni Infotainment kutoka 212. Baadaye.